Na mtazamaji, mchekeshaji maarufu Eric Omondi ameweza kujipata pabaya kutokana na uamuzi wa leo ambao Mahakama Kuu imeweza kutoa dhidi ya maandamano yake hapo awali aliyokuwa akiongoza dhidi ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Mtazamaji, miezi michache na siku chache zilizoweza kupita, Eric Omondi ameweza kuonyesha azma yake ya kuwania kiti cha MP katika eneo bunge la Lang'ata. Hii iliweza kujiri siku chache baada ya Mheshimiwa Jalas kutolewa katika mrengo wa Azimio la Umoja, hasa chama cha Orange Democratic Movement kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, mchekeshaji maarufu Eric Omondi kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter ameweza kufunguka huku akieleza kwamba yuko tayari kukaa gerezani kama ilivyokuwa imeweza kuamuliwa na Mahakama Kuu kwa mwezi mmoja. Hii ni kutokana na maandamano aliyoweza kuyaongoza miezi michache kutokana na gharama ya juu ya maisha, pia vijana kukosa ajira, pia jinsi ambavyo serikali Kenya Kwanza imeweza kuzorotesha uchumi katika taifa hili la Kenya, na pia ameweza kueleza kwamba lazima ataweza kuendelea na azma yake kumtetea mwananchi wa chini wa Kenya, jambo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kukubaliana naye. Je, wewe mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na uamuzi ambao Mahakama Kuu imeweza kupitisha kwa Mheshimiwa Eric Omondi aweze kukamatwa na kuwekwa gerezani kwa mwezi mmoja? Je, utaweza kukubaliana na uamuzi huo ama uamuzi huo wa mahakama umeweza kwenda kinyume na nia ya Eric Omondi kwa maandamano aliyoweza kuyaongoza hapo mbeleni? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.